Asante sana Sofia. Mtazamaji, hicho ndicho kikosi kizima ambacho kitakuwa kinakuletea Kivumbi mwaka 2022 jioni hii kuanzia sasa hivi hadi mwendo wa saa 4 hivi tutakuwa tunafululiza moja kwa moja bila shaka kuangazia mengi zaidi ambayo yanajitokeza katika nyanja mbalimbali, kwenye nyadhifa mbalimbali na vile vile kusikia sauti za Wakenya wanasemaje siku ya leo. Basi tunaungana na wanahabari wenza ambao wako sehemu mbalimbali. Ninaye Clement Masombo ambaye yuko katika kaunti ya Nyeri. Bila shaka tutakuwa tunazungumza na wananchi kutoka pande ile na kusikia wanasemaje kuhusiana na mpango huu wa siasa za mwaka 2022 na uchumi wa taifa. Vile vile ninaye Ahmed Bahajj ambaye sasa hivi yuko nasi moja kwa moja, ambaye huyo hapa ndiye mwenyekiti wetu wa uchaguzi kwenye Kivumbi mwaka wa 2022. Anatangamana na wananchi vile vile. Hapo baadaye atakuwa anapiga kura na kukufahamisha, je, wananchi wanasemaje? Bila shaka kuweza kufahamu mengi zaidi kutoka eneo hilo la Rongai. Ahmed, sasa hivi nakukaribisha sana kwenye Kivumbi mwaka 2022. Hebu zungumza na wananchi tusikie wanasemaje.
Swadakta rafiki yangu ni kutoka studio. Ama kwa hakika wanasema nitakupa mlo sio shibe, na mkono mtupu haurambiki. Mifuko iliyotoboka huwa inatoa harufu mbaya. Ikiwa ni taswira kamili, mimi kama mwakilishi wa Wakenya nitakuwa nazungumza nao kuhusiana na hili swala. Je, ahadi zile tamtamu za kudondosha mate na za kuvutia wanazotupatia wanasiasa wakati wanataka kura, wanapozipata watazitimiza? Haswa tukija tukizungumza katika upande wa maswala ya kiuchumi, kwa sababu wanakuja na kutubembeleza kwa tafadhali, alafu kutoka hapo wanatusahau, tunakuwa tumekula huu na hasara juu, yani kwamba hatuko tena machoni na vile moyoni, mipangoni pia hatupo. Hao ndio wanasiasa wetu, lakini kauli kubwa itakuwa ni kwa hao wa Kenya ambao leo tuko hapa Ongata Rongai na wakazi wangu wenye utu tena na utulivu. Nataka kwanza tuchemshe chemshe tu kidogo tupate hisia zao kuhusiana na viongozi hawa. Je, hizi ahadi za kiuchumi ambazo zimetolewa misemo tofauti tofauti zitatimizwa iwapo watakwenda katika zile nyadhifa ambazo tumewachagua? Sikiliza wenyewe wanasemaje. Nitaanza na mzee wangu hapa amepiga na namba upande huu. Nitakushikia mic mzee wangu. Habari za jioni, hebu niambie mmeshindaje? Naona mmekaa kikundi hivi mnashauriana nini?
Sisi wananchi wa Ongata Rongai hapa tumeshangaa sana na vile uchaguzi unaendelea, kwa sababu tunaona uchaguzi, mambo ya kampeni imeanza na vile inakaa vibaya sana, kwa sababu tumeanza kuona watu wakipigiwa mawe. Kama juzi umeona Wanjigi Maina alipigwa mawe, juzi tumeona naibu wa rais akipigwa, na sisi tunasema namna hii. Sisi kama wananchi tunasema tunaomba amani, kwa sababu hii Kenya ni yetu na hakuna mahali tunaenda. Viongozi wanaweza enda mahali popote, lakini sisi kama wananchi wa kawaida hatuna mahali ya kwenda. Kwa hivyo tungeomba serikali, Bwana Matiang'i, kwa vyovyote mwenye atakeuka sheria
Masuala ya uchaguzi na kampeni Nimekusikia kwamba kwanza tudumishe amani, kwa sababu nchi bila amani sio nchi, linakuwa kama ni jangwa tu, mambuga tu vile.
ya kampeni.
Sasa nataka tuje hapa katika kipengele cha leo. Wanakuja na ahadi nzito nzuri nzuri, tunasikia ma bottom up, tunasikia 6000, tunasikia uchumi wa masaa 24, lakini je, watazitimiza? Wewe mwenyewe katika ufuatiliaji wako huko nyuma wamefanya hivi?
Sisi kama wananchi wa kawaida hatuamini, kwa sababu tumeshadanganywa hapo awali. Kwa sababu kama saa hizi kuna mmoja wao ambao wanataka urais anatuambia kwamba atatupea 6,000 wenye ambao hatuna kazi. Mimi sioni vile itakuwa upande ya mpango hiyo. Hiyo ingine, kuna wengine pia wanatuelezea ya kwamba
Tutaendelea mzee Zuia hapo hapo. Hakika ilikuwa ni kionjo tuna haya ndio yatakayotokea hapa leo katika Ongata Rongai. Watakuwa wanatoa hisia zao. Nakumbuka katika kile kipindi cha pili tunapiga kura. Mimi kama mwenyekiti wa kura ya maoni ya Wakenya tutawasikia wanazungumziaje kuhusiana na hizi ahadi, lakini kwa sasa na kuregesha studio kwake Mary Atoli.
Naam, asante sana mwenzangu Bahaj. Mtazamaji, tutarejea kwake Bahaj aweze kuzungumza na Wakenya kuhusiana na swala hilo.